Assalamu alaikum mtazamaji wa Mwaipopo Television. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi ambavyo vinakwenda kutoa elimu kwako wewe mtazamaji ambaye kwa sasa umetumia muda wako kwa ajili ya kwenda kufahamu nini haswa leo Sheikh Mwaipopo anakuja kukuletea kama ilivyo kawaida yake. Nikukumbushe jambo kubwa na la msingi ni kwenda kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwaipopo Television, lakini mara baada ya hapo nenda ka like ile kengele ili jipya lolote linaloingia uweze kulipata kwa wakati ili usipitwe na lolote. Leo kama ilivyo kawaida tupo na Sheikh Mwaipopo, lengo kubwa ni lile lile. Leo ana kitu kimoja ambacho nataka kuja kuzungumza na wewe mtazamaji. Tumekuwa tukisikia sana huyu bwana ana husda sana, ndio maana haendelei. Husda bwana sio kitu kizuri. Husda, husda, husda. Hii husda ni nini na ina athari gani katika maisha yetu ya kila siku ya wanadamu? Nimkaribishe Sheikh Mwaipopo ili aje azungumze nawe mtazamaji, ili atuweze kutuweka sawa hii husda ni nini haswa ambayo tunaizungumzia hapo. Karibu sana Sheikh.
Asante kushukuru Mr. Muya, mtangazaji wangu. Kwanza ni wasalimu watazamaji, maamkizi mazuri waliosalimiana mitume wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina maana amani ya Mungu iwe juu yenu ninyi nyote. Ndugu yangu, swali limeulizwa ni swali mtambuka, ni swali mjarabu kabisa. Husuda ni kitu kibaya sana.
Naam.
Wallahi sana.
Sikiaga sikiaga tu, yani wengine hatulipati kiundani, tunalisikia sikia tu husda, husda, husda. Wanahisi kama ni tusi, wanahisi kama ni dhihaka, lakini ni nini haswa hii husda ambayo inazungumziwa hapa?
Husuda shehe, hasadi ni kitu kibaya sana. Hasadi au husda ni ile roho ya kwa nini, yaani na ndio inafanya watu wengi wanakuwa wachawi na washirikina. Leo tu ya kwa nini, kwamba mimi sitaki kukuona wewe una mafanikio, kitu ambacho Uislamu umekataza kabisa. Shehe wangu, mimi sitaki kuona mwanao anasoma, mimi sitaki kukuona wewe unapata hii nyumba. Yaani nataka nisikie wewe leo umeharibikiwa, mtoto wako kaharibikiwa, mke wako kaharibikiwa, baba, basi naona raha tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kijicho kipo, na kama kuna kitu kinachoweza kuitangulia kadari ya Allah, basi kijicho kingelikuwa cha kwanza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema kama ile kudula, Wakristo wanasema mpango wa Mungu, yani Mungu alivyopanga.
Ile kudra. Pango.
Waarabu wanasema kadari, yani Mungu alivyokadiria.
Okay.
Kama kuna jambo linaloweza kuitangulia kadari ya Mungu au kudula ya Mungu au mpango wa Mungu, basi kijicho kingeliweza kuitangulia kadari ya Mungu, lakini hakuna. Kuonyesha kwamba kijicho ni kitu kikubwa sana, ni kibaya sana kwa mwanadamu. Na hii ni hadithi hii imepokewa na Tirmidhi, hadithi namba 2059. Labda wakasoma watu hadithi namba 2059 ambayo imezungumzia masala haya. Sasa mtu atajijuaje kama ana kijicho, ndugu mtangazaji?
Naam.
Au atajuaje kwamba ameathirika na kijicho? Dalili ya kwanza mtu aliyeathirika ni mtu kujikuta ana huzuni ya kudumu na ajui chanzo cha hiyo huzuni. Yaani mtu anakuwa mnyonge sana. Ukimuuliza bwana Abdalla vipi bwana? Ase, sielewi mimi na mnyonge, kumbe ameshapigwa na hasadi.
Sielewi tu.
Na kuna watu na kijicho kikuangalia tu kikonyeza umekwisha.
Hapo kama unanichanganya hivi kwamba mimi nakuonea wewe wivu wa kimaendeleo, inatosha kabisa mimi ile roho yangu niliyokuwa nayo kwa wewe kufikia huko ukakosa raha, ama kuna kitu cha ziada inabidi nikifanye ili hicho kijicho kikamilike?
Kuna wengine wanafanya vitu vya ziada, kuna wengine leo mbaya, mtu anakuwa na uchawi kabla hajakuloga, lakini akikuangalia tu umeshadhurika. Na kuna husuda hata kwenye vyeo hivi vya kiserikali. Unaweza kuwa wewe, mimi sitaki uwe waziri, mara unashangaa rais amekuteua kuwa waziri. Mimi sitaki yule awe rais, nashangaa amekuwa rais. Sasa kwa sababu nina husuda, kazi yangu sasa mimi kukuloga siwezi, Kukufunga na shindo, mamlaka yako ni makubwa katika nchi. Kazi yangu mimi ni kuwa nahamasisha huku watu chini wafanye vurugu katika nchi, waandamane, wafanye hivi, wafanye hivi. Hiyo ndio husuda, kwamba kwa nini fulani apate hili. Hiyo ni husuda ya kisiasa. Husuda ya kibinadamu sasa, mtu anakuwa na huzuni sana. Hii ni dalili ya kwanza mtu ujue umepigwa husuda, kwa sababu watu hawajui. Mtu anaweza kuwa na husuda, yeye anaenda kutibiwa jini fulani, kumbe amefanyiwa uchawi wa husuda. Dalili ya pili ni kwenda mbio kwa mapigo ya moyo. Yaani moyo unakwenda kasi sana kila wakati, ti ti ti.
Sio hali ya kawaida,
Swali ya kawaida, wanampeleka hospitali, ana pressure kupanda, kumbe umeshafanyiwa uchawi wa husuda. Dalili ya pili, kubanwa na pumzi kiasi kwamba kama upo sehemu ambayo hakuna hewa nzuri,
kama kwenye chumba hivi, hewa nzito,
yes, hewa nzito sana inakwenda kutoka kama uko sehemu nzuri ya kupumulia. Dalili ya nne, kutokwa baadhi ya sehemu mwilini vidonda au machunusi au majipu ndani ya mwili, wakati mwingine ndani ya mapaja, kwenye mapaja yako unakuwa unatoka na vitu kama hivyo. Hii umefanyiwa uchawi.
malengelenge si malengelenge.
Very good. Na huyu mtu ndio kutana naye ilikuwa Babati, ameweza mwili wote, wallahi anatoka usaa mwili wote mpaka mmeo amemtenga kitanda, mwili wote umeoza unatoka usaa. Kumbe mtu kafanyiwa uchawi wa husda, hasadi, wamharibu tu basi. Watoto wa mjua sema wamtoe kwenye reli. Dalili ya tano, kutokwa sana na jasho kwenye paji la uso na mgongoni, jasho linalotoka kwa wingi mgongoni mpaka unahisi kuna mtu amekumwagia maji.
Umeloa.
Umeloa pale mgongoni, jasho jingi sana linakutoka. Dalili ya sita, kusikia kichefuchefu na wakati mwingine kutapika, hali ya kuwa mwanamke huna ujauzito, mwanaume huwa hapati ujauzito, lakini anasikia kichefuchefu kila wakati mpaka anakuwa anatapika. Hizi ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi wa husda. Unaweza kuwa na dalili hata moja, ujue wewe tayari umeshafika na husda.
Sio lazima zote hizo unazozitaja.
Hapana, sio lazima zote. Dalili ya saba, kuhisi baridi na ganzi katika vidole vya miguu vinakuwa vinachoma choma. Dalili ya nane, kuhusu yani unakuwa unahisi joto sana mwilini, na wakati mwingine joto litokalo, yani unakuwa unasikia joto mwilini linalotoweka, unahisi baridi sana, yani jasho linakuwa linatoweka, unakuwa unahisi wakati mwingine baridi kali sana kali sana. Dalili nyingine, jicho kuwa linacheza la juu au la chini. Hii ni uchawi wa kijicho, umefanyiwa hasadi.
Inatokeaga sana hii kwa baadhi ya watu, waga tunayasikia hayo kwamba leo bwana limecheza jicho la kushoto, mtu atakwambia unasafiri. Mwingine anasema limecheza jicho la kulia, anakwambia utapata taarifa mbaya.
Yes,
Ni pamoja na haya ambayo unayazungumzia.
yote haya ni husda.
Mtazamaji, kama unavyomsikiliza shehe, ndio mambo haya ambayo tunakutana nayo kwenye jamii yetu ya kila siku. Kama sio wewe, basi kuna jirani yako. Kama si jirani, hata kuwahi kusikia kwa mtu kwamba haya ambayo anazungumza shehe ushawahi kukutana nayo. Na ndio maana shehe tuko naye akiyatolea ufafanuzi, maanake kila mtu huwa anaongea lake bwana. Jicho limecheza bwana, huyu ana safari. Jicho limecheza, huyu ana hivi. Kumbe inawezekana ni mtu kadhamiria kabisa iwe hivyo ambavyo inakukuta.
Naam.
Kwa hiyo tusikilize shehe vizuri na namna gani ambavyo tunaweza kwenda kulitatua hilo tatizo. Tuendelee shehe wangu na dalili nyingine.
Dalili ya 10, ndugu mtangazaji, ghafla tu kupata kichomi kwenye ziwa, kwa kinachoma sana.
Naam.
Ukienda hospitali unatibiwa kinatulia, lakini ukija kukaa kinarejea. Hiyo ni dalili ya mtu amefanya uchawi wa kijicho. Dalili nyingine, kupiga sana miayo sehemu za kheri kama vile msikitini, unakuwa unapiga sana miayo. Na haya mambo yawe Muislamu au sio Muislamu yanampata. Na wengine wanashindwa kujua, mtu anafikia anasema, ni Waislamu ndio mnafuga mapepo. Brother sisters, hakuna kitabu ambacho kimekataza ushirikina kama Qur'an. Qur'an ndio kitabu kilichokataza ushirikina. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Dalili nyingine, ukosefu wa usingizi mara kwa mara. Mtu unalala usiku usingizi upate mpaka asubuhi kokoliko, we ulali siku kucha. Dalili nyingine, kusinzia unapokuwa sehemu za kheri Na unapotoka hapo tu wewe usingizi upati. Dalili
Nilikuwa nimekaa pale na sinzia sinzia tu, bora nimekuja huku kupoteza muda. Na ulikuwa kwenye jambo la kheri sana.
yani kupoteza muda. Ulikuwa msikitini kwenye darsa unakuwa unasinzia.
Kienda kwenye mpira safi.
Safi. Yani kwenye maasi wewe sawa.
Sawa shehe wangu.
Dalili nyingine, kutokwa na majipu au chunusi mwilini hasa usoni. Dalili ya 15, kutojisikia raha unapokuwa nyumbani. Ukiingia tu, yani huna raha ukiwa nyumbani kwako. Ukiingia tu nyumbani kwako, basi unakuwa na hasira sana. Mke wako akikusemesha, mtoto wako, baba yako, mama yako, kaka yako, jirani yako, salamu aleikum, nimesikia kila saa nikitokea salamu za nini? Lakini ukitoka nje na nyumbani kwako, ukienda sehemu za watu wengine, wewe raha mstarehe. Hii ni dalili ya mtu mwenye kijicho. Dalili ya 16, kuwa na hasira na kughadhibika bila sababu hasa za kimsingi. Yeye unakuwa unajawa na hasira sana. Jamani, haya mambo myasikilize kwa makini sana. Nyumba nyingi zinaharibikiwa, zinavurugika kutokana na mambo haya. Sasa usiende kwenye washirikina, uwe Muislamu uwe sio Muislamu, nipigie namba zangu zinapita hapo chini. Namba zangu zinapita muda wote, nipigie. Uwe Marekani, uwe Ulaya, uwe Arabuni, mimi nitakutumia mafuta yangu kwa DHL na inshallah kwa uwezo wa Mungu utapona. Inshallah kwa uwezo wa Mungu utapona. Piga simu nitakusaidia. Dalili ya 18, kusikia uzito mabegani. Dalili ya 19, kutokwa na rangi fulani mwilini mpaka ukajiuliza alama hii imetoka wapi. Dalili ya 20, maumivu ya kichwa chenye kuhamahama, kwa kinauma sana. Hii ni dalili ya mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini au uchawi wa kijicho.
Wa kijicho.
Uchawi wa kijicho hasa dalili zake ndio hizi. Jamii kubwa inazo dalili hizi.
Kwa haya uliyozungumza inaonyesha dhahiri kabisa kwamba mchawi ana hakosi kijicho, kwa sababu ili uende kwenda kumshambulia mtu ni lazima kuwe na chuki ndani yake.
Kuwe na chuki na sifa ya wachawi ni roho ya hivi ya husda, ya roho ya kwa nini.
Roho ya kwa nini?
Na ndio maana shekhe wangu, miji mingi iliyokuwa imeendekeza mambo ya kishirikina haina maendeleo.
Naam.
Hata hapa Tanzania ipo, sitaki kuitaja, lakini chombo kikubwa inajulikana shehe wangu.
Inajulikana.
Miji mingi iliyoendekeza ushirikina haina maendeleo. Vijana wanasoma, wanashindwa kwenda kujenga kwao, wanakimbia. Mtu akijenga hata kibanda cha vyumba viwili analogwa. Hatima yake pale kijijini unakuta kumejaa wazee watupu, fitina tupu zimejikita pale, wanakimbia kwa sababu
Vijana wanakimbia. Ushahidi upo, kuna baadhi ya maeneo unayoyataja. Mtu anaweza akaja na vifaa vyake akaona kabisa kwenye hii tarafa hawana mashine za kusaga za kusaga mahindi labda na nafaka zao. Mtu anakuja kuweka mitambo pale lakini haifanyi kazi na hakuna kinachozuia.
akiwasha haiwaki, haiwaki kabisa mashine.
Tunazisikiaga hizo taarifa.
Yes, ni kweli, sio taarifa za uongo ndugu mtangazaji. Yaani akiwasha mashine haiwaki,
Na hakuna tatizo.
hakuna tatizo. Fundi anayosema mashine iko safi, haiwaki. Au ukienda kujenga nyumba inakatika, ukienda kufanya hivi haiendi. Yani mambo yote hadi watu wanataka. Na ndio maana shekhe, wallahi Mungu akasema uchawi ni kitu kibaya sana. Yaani ushirikina ni kitu kibaya sana. Mungu kauzungumza, Mtume amesisitiza naye watu wasifanye kazi, na Mungu amesema watu wasiguse mambo, kwa sababu yanaleta athari kubwa sana katika jamii, yanaweza yakaleta umaskini katika jamii, yakaparanganisha watu, watu wakashindwa kuwa na maisha ya amani. Uchawi sifa yake ni mbaya mno mno mno. Sasa msipate shida, uchawi unaweza kuwa hata Marekani, mtu akaja akakuloga yuko Tanzania. Mtu anaweza kuwa yuko Marekani anamtumia jini tu. Kuna jini mmoja kazi yake jini wa kuruka, anaitwa jini tayara. Jini yule anaruka anakwenda na kudhuru anarudi. Alafu mchawi akimbiwi.
Ni swala la muda mrefu kwa jini kumtuma kwenda sehemu fulani.
Ni dakika chache sana. Muda tu kutoka tumefika hapa, tumekalia hapa, tunaanza kipindi, amesha kwenda kafanya mambo yake amerudi. Na uwezi kuwa mchawi, lazima uwe na shetani. Na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani, anasema Sulemani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi.
Mwanzo ulizungumza pale kwamba kumekuwa na kasumba inaendelea sana ulimwenguni kwamba nyinyi Waislamu ndio ambao mna umetumia kauli gani kwamba mnafuga majini.
Mnafuga wafuga majini.
Ni kwa nini Waislamu?
Ni lugha za kutaka kuchafua Uislamu. Bwana mtangazaji, bahati nzuri mimi nimezaliwa kwenye Ukristo na nimetoka mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya watu wote ni Wakristo kwa 80%. Tena wakati ule ilikuwa 90%. Unataka kuniambia watu wenye mapepo walikuwa hakuna? Mbona makanisani watu walikuwa wanakuja wanaombewa mapepo na wanaanguka? Kule nako walikuwa na loga ni Waislamu. Kwa ni maneno tu kutaka kuwachafua watu. Waswahili wanasema ukitaka kumuua paka au mbwa mpe jina baya. Lakini katika dini ambazo zimekataza ushirikina ni Uislamu. Sasa baadhi ya watu wakafikiri wakikubali kazi hiyo na wao wanafikiri kwamba ni sifa kwao. Baadhi ya watu wakaona ni sifa kwamba mtu akiiba, nenda kwa shehe fulani bwana, msome Halal Badil. Mimi naisoma. Na nikakwambia kazi ya Qur'ani sio kuua watu wala sio kutesa. Kazi ya Qur'ani ni kuongoza watu.
Albadli inadhuru.
Ni kisomo cha huku ikiwataja watu waliopigana katika vita vya Badr. Ni kisomo unachotaja watu waliopigana katika vita vya Badr. Utaleta wembe.
Naamini kuna siku utakuja kutupa somo kuhusiana na Albadli.
Naam.
Naamini hilo kwa sababu wengi wanaisikia ila hatuijui kiundani.
Inshallah. Ni kweli.
Na nani anayeruhusiwa kuisoma, nani anayeruhusiwa kusomewa?
Naam. Naam. Naam.
Ipo kisheria?
Haya mambo bwana, wanaviona wanahitilafiana. Wanavioni wanahitilafiana kwa sababu mimi si mwanachuoni na huwa naogopa sana kujikita kwenye kutoa fatwa.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kusema sijui ni nusu ya elimu.
Naam.
Sasa mimi naogopa sana kuingia kwenye mitafaruku ya kiimani.
Naam.
Mimi na wewe imani yetu moja, alafu tukae tunatofautiana kwa jambo moja, liendelee kuleta kugawa watu.
Mitazamo.
Baadhi ya watu wanasema Alalubadili kuisoma imethibiti, wengine wanasema ni shirki, na wanaosema ni shirki wana asilimia kubwa ya ukweli, kwa sababu wanasema dua gani ukalete viwembe, ulete sindano, ulete visu, ulete ndimu, ulete mchele, ulete chumvi, ulete buni, hali kadhalika vitu vingi.
Shughuli inakuwa nzito sana.
Shughuli pevu ile. Shughuli pevu baba. Alafu inasomwa, wanataja wale mashuhada waliokufa katika vita vya Badri, ndio ikaitwa Ahlul Badri.
Sawa. Huyo ni Sheikh Mwaipopo. Sheikh Mwaipopo ambaye unamsikiliza hapo na kumtazama kupitia Mwaipopo TV kwenye YouTube channel kama hivi ambavyo unaifanya wewe. Mwambie na mwenzako kuna vingi vinampita. Mwambie aende kai subscribe hiyo YouTube channel ya Mwaipopo TV ili aweze kwenda kupata faida ambayo wewe kwa sasa unaipata kikamilifu. Huu ni mwendelezo ambao huwa anaufanya mara kwa mara kwenye YouTube hii ya Mwaipopo TV. Kwa hiyo ni vyema ukasubscribe wewe na kuambia na wenzako kile ambacho kinaendelea hapa. Nadhani tumekwenda kusikiza faida leo. Mimi pia nilikuwa sifahamu hicho kijicho kinakuaje, lakini baada ya kumsikiliza shekhe naamini na wewe kuna kitu utakuwa umekwenda kukipata. Nambari za simu zinapita hapo kama ambavyo anakuambia mara kwa mara, na muda wowote mtafute kwa lolote ambalo unahitaji kwenda kulipatia ufafanuzi ama maelekezo, shekhe yuko tayari kwa ajili ya kwenda kufanya hilo. Na shekhe, labda kwa kumalizia, umetaja madhara ya vijicho, dalili zake. Ni hayo hayo mafuta tu yanaweza kwenda kumaliza chote hichi ambacho umekisema?
Wala mimi nataka niwaambie watu, niwatoe wasiwasi.
Naam.
Sheikh, Waislamu tuna silaha kubwa kuliko hata BM. Waislamu tuna silaha kubwa kuliko hata AK47. Waislamu tuna silaha kubwa kuliko hata RPG, kuliko LMG, kuliko light machine gun. Na hapo kwa dini ya Mungu, silaha ya Waislamu ni Qur'ani na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Brother, mafuta haya ni hatari sana. Mafuta haya ni hatari sana. Kwanza ukiyaweka ndani ya nyumba yako, hata kama kuna mchawi aingie, akilazimisha utamkuta mlangoni anazunguka mlango. Waulize kama nilifanya nini Morogoro, nimefanya nini Pemba, amefanya nini. Ni mafuta mjarabu, nimezunguka nayo maeneo mengi, hata Unguja pale nilikuwa pale kwa Magogoni, Amani Magogoni, uwanja wa judo, ukumbi wa judo.
Hapo.
Mimi nafikiri wala usipate shida, wewe tutafute kwa namba yetu ya simu hiyo. Ukiwa nje ya nchi DHL ipo, tutakutumia. Ukiwa ndani ya nchi tutakuja. Na kuna visomo vya Rukia kwa watu mlioko Tanzania, tuko Buguruni Sheli, ofisi yetu iko pale, na ukihitaji mafuta utakuja pale utapata. Na unaweza kuwa mtu umeparalyze na nini na nini kutokana na shetani, tutakudumia.
Lakini mlioko nje tunasema tunafanya dua kwa mtu aliyoko nje, sababu watu wanatofautisha kuna kisomo na dua. Ulioko nje tunakufanyia dua, tunakutumia mafuta haya kwa uwezo wa Mungu, inshallah biidhnillah utakuwa mzima na mafuta yetu ni mjarabu. Mimi nikushukuru, endelea kusubscribe na kucomment na kushare YouTube ya Mwaipopo Online TV. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.